Tafadhali tuketi. Hapa leo nimeshangaa watu kuongea kwa urefu na baridi nayo ndio hiyo. Ai, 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 ai. Muriega Mwathani arogocwo mwaseo. Nasikia kimeingiliana vizuri sana. Bishop Karatu, asante sana kwa yale ulifanya, that prophetic action, na tumekuja kwa sababu ya dada yetu huyu Lea, Prophetess Lea Nyambura and your family, the twins, their father and the little friend of mine. Ni furaha tele. Jana nilimuita yeye na rafiki mwingine Apostle Collins waje ofisi nijaribu kushawishi wao wasitupe ruhusa tusifike hapa leo Kihome, lakini wakakataa, akasema lazima ukuje. Kutoka hapa naenda Sekuru. Ruti ya Sekuru ni hapa, kienda masaa pengine bila kwenda hivi utaenda mahali hakuna baridi kama hii. So lakini vizuri, kila mahali Mungu aliumba nchi hii nzuri namna hii kwa sababu zake mwenyewe, akatupatia bururi wa Kenya ambao ni lazima tuulinde vile kina Dedan Kimathi waanzilishi wa uhuru wetu walikuwa wakitarajia. Hata wakati mmoja nikiwa vice president nilienda Ihururu, nadhani pale Ihururu, na tukatafuta, nikaonyeshwa mahali Kimathi alipigwa risasi. Na nikiwa vice president tulijaribu sana upande wa Kamiti tuone mahali alizikwa ni wapi. Hawa wakoloni walikuwa na mipangilio mibaya sana. Nalinganisha hiyo story ya Kimathi na aliyekuwa pia kiongozi wa nchi ya Kongo. Lazima umesikia mtu alikuwa anaitwa Lumumba, Patrice Lumumba. Yeye aliuawa na akawekwa kwa mtungi, mwili ukaoza kabisa, ikabaki jino peke yake. Na hiyo jino ilikuja ikarudishwa kutoka Ubelgiji. Kwa hivyo tuwakumbuke hawa mashujaa wetu wazee na tujikakamue, tuhakikishe hatutakubali Kenya iharibike ama Kenya inyakuliwe na wahuni, hatutakubali. Kabla niendelee, asante sana Prophetess. Tuliona vile Mungu tayari amekutumia kwa nchi yetu ya Kenya, na ndio tukasema lazima pia tujaribu tuje tukiona ukipatiwa baraka na mama mzazi. Mama mzazi alikulea vizuri sana, sio? Amemlea akawa na nguvu hata ya kimwili. Bishop alijaribu kumuinua wakaanguka naye. So ni furaha tele kwa sababu tunaona sasa unapatiwa release orders, utoke utoe huduma kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambaye atakutumia kwa njia yake mwenyewe na tayari amekutumia. Tumesikia hapa kundi la maaskofu vile vile wakisema the time for revival in Kenya, spiritual revival, national renewal and identity kama wananchi wa Kenya wakati safari hiyo imeanza. Na kwa hivyo ni furaha. Na tena tukaja hapa kwa mzee ambaye mimi nilimjua, ambaye amelala na Mungu azidi kulaza roho yake vyema, President Mwai Kibaki, the best economist this continent has ever known. Sio Kenya peke yake. Wakati mmoja akiwa waziri wa fedha, ile inaitwa Time Magazine iliandika kasema the most promising African leader. Uongozi wa Kibaki ulikuwa delayed na mambo ya siasa zetu hizi, wengine wanamuita General Kihoya. Kihoya.
Kigoya. Wakamwita ati yeye Kibaki ati alikuwa mtu cowardly. Ile akili alikuwa nayo Kibaki iliinua Kenya hii marudufu. Na sasa ndio wengine sisi wetu, baadhi yetu tumeamua hatutaachilia Kenya iliyowekwa mahali kiwango fulani na Kibaki irudi nyuma. Je, mtatuunga mkono? Mtatuunga mkono? Wangapi jamii? Nataka nione kama nyinyi hapa tukirelease Prophetess Leah, nyinyi pia kumbukeni Bwana Yesu alikuwa na watumishi wangapi? Only 12. Of course mmoja alikuwa muasi. And the gospel of Jesus Christ has spread across the world. The time for revival, for national renewal is now in our country, Kenya. Na vijana wetu Gen Z wameonyesha hata hatua zinaweza zikachukuliwa na vijana wadogo, vijana kwa wasichana. Kama vile Jeremiah Kioni alisema, walikuwa tu anabeba chupa ya maji, bendera ya Kenya ile ilipiganiwa kabisa na wazee wetu, na chupa tu na nini ingine na simu, alafu unakuja unapiga risasi. Leo nimeona hata Marekani yenyewe imetoa taarifa kumwambia Ruto, wacha kuua watoto wa Kenya. Usikubali risasi ambazo zinanunuliwa na pesa za wananchi kupitia kodi zitumike kuua watoto yao. Pia heshimu waandishi wa habari. Freedom of the media and the press is so basic. Hawa waandishi wa habari pia wamedhulumiwa. Macharia Gaitho akachukuliwa akawekwa ndani ya boot, mtoto yake alikuwa mwerefu akamsaidia, anapeleka gari kwa police station, kumbe huko ndio unatekwa nyara. Hata ukienda kwa police station unatekwa nyara kwa police station. Mambo haya ni magumu na hatuwezi tukayakubali. Kwa hivyo Askofu Karatu ndio tip ya Karatu, si Karatu. Thank you so much. And the team that has put this together. Out of Nyeri, Othaya today, ujumbe utaenda Kenya nzima kusema Kenya will never be the same again. There are bishops, men and women, there are prophets and prophetesses in this country who are going to listen to the voice of God na sio ya shetani. Na Kenya itazidi kwenda mbele. Uchumi wetu utakuwa marudufu. There will be prosperity everywhere. But you are saying no, a very big no. Na watoto ndio badala kusema no, wanasema tutaanguka nayo. Yaani yule mfisadi tutaanguka naye. Shirika ambalo ni mbovu tutaanguka nalo. Shirika sio mbovu, ni wale wasimamizi. Wafisadi tutaanguka nao. Kwa hivyo mimi na furaha sana. Niliongea na gavana wenu Kahiga. Kahiga ni Stone. Pia Governor Stone. Governor Stone nikamwambia hatuwezi kuingia katika kaunti yako bila at least kukusalimia. Akasema tulete pia salamu zake. Mnazipokea za Governor Kahiga? Nimeadmire msimamo wake, anaambiana ukweli. So naye deputy governor, deputy president, nilikuwa nikishindana naye nani anaongea ukweli mtupu. I think there's a contest between me na Gachagua, nani anaongea ukweli. I didn't speak to him. Hatujuani vizuri sana na Gachagua. Tulikutana naye hivi majuzi kwa kanisa kule Ruiru. And he's one of you. Yale yanaendelea hata ndani huko kwao kwa Kenya Kwanza ni ya maajabu.
Yaani wao wenyewe kwa wenyewe, maajabu kuonyesha there is something basically wrong with Kenya Kwanza administration. So wanadhani mimi Kalonzo wa Musyoka naweza kuingia serikali aina hiyo? Afadhali kwetu Sekuru pande hii niwe na roho safi, because I can't, my conscience will not allow me. For the love of this nation, we will stand. Hata William Ruto anajua Kalonzo atakuwa mpinzani wake, hiyo anajua wazi. Kuna mengine yaliyo wazi, mwenyewe alitamka huko Homa Bay akasema rafiki yetu Raila akienda AU inaonekana atabaki na Kalonzo, akaanza kucheka. Endelea kucheka rafiki yangu, habari ndio hiyo, na tutaanguka nao, hatutaachilia. Hey, Zakayo tutaanguka naye. Hakuna, tuseme ukweli hapa, tutoke hapa tukijua Kalonzo amesema ataanguka na Zakayo, itaanguka naye. Kwa hiyo kama itaanguka naye, wananisubiri ati niwe Attorney General, sijui niwe nini ya nini. Nilikuwa Vice President wa Kibaki, niteremshe heshima hiyo ya Kibaki niende kuwa Attorney General? Haiwezekani. Wangapi wanasema nisikubali maneno kama hayo? Basi hiyo ndio story yetu hapa leo kwa baridi hii. Mi naomba tafadhali mwenye chai kachai mahali. Baba yao, asante sana kwa vile umeongea. Sasa tunaunda team, na jana tulisema tunawakaribisha wote viongozi kwa eneo zote 290 wanaotaka kubadili Kenya in real time, in the right direction, bila uoga, bila dhuluma, wajitokeze waingie kwa Azimio la Umoja Coalition. Na hiyo ikiendelea, hatatukubali maneno ambayo mengine yanaendelea. Tunajua kwamba these people are so desperate even in terms of putting together IEBC commission mpya. Wanataka wahakikishe wale ambao watakuwa wakichagua makamishna ni watu wa Kenya Kwanza. Hatutakubali. Wengine wanaingizwa kwa Azimio ndio wawapatiane pesa, waonge watu wawe nominee yao, ndio waje wahakikishe ile makamishna watachaguliwa ni watu wa Kenya Kwanza. Hata wao makamishna mkichaguliwa mufanye dhuluma, tutaanguka nanyi, tutaanguka nayo, si ni kweli? Tutaanguka nayo. Wakenya hawatakubali anymore that freedom. Mimi naamini Mungu mwenyewe ndio ametumia watoto wetu vizazi hivi vichanga kusema their future is now. Hawatakubali waharibiwe Kenya wakiona. So in the fight against corruption, this has been the most amazing approach. Na naamini Kenya imebadilika forever going forward mpaka Bwana Yesu atakaporudi aje atutoe kwa shida hizi. While we are yet alive, our children have shown us the way. And they are not children, they are leaders, they are professionals. And we support them, we cheer them along. Na watu wasijaribu kuleta mashida mengine. Uhuru ako ng'ambo mbali sana. In fact, nimeongea na yeye hapa Karatina nikiingia, akaniambia mahali yako ni saa 1 asubuhi ndiye ameamka. Na pia ametuma salamu, umesikia salamu zake. Kila kuchao watu wakiona mambo yanaharibika wanalaumu Uhuru Kenyatta. Si Uhuru Kenyatta aliwaambia vizuri hata kwa Kikuyu ya ndani hapa Sagana, akawaambia maneno, akawaambia. So now we need leaders who are straight like Uhuru Kenyatta. Tena naona nimekuja na dual carriage way kutoka Thika mpaka hapa Karatina, kilomita imebaki tu, itaenda Nyeri. Pale Blue Post Nairobi kulikuwa matatu zimeandikwa Nyeri Kanama Twini.
Usipofika Nyeri utaenda mbinguni. Ni kaza ilikuwa barabara ilikuwa wakati huo ngumu, sasa ni nywee. Na hiyo yote Uhuru akafanya Mau Mau Roads, akafanya maajabu kule Ukambani. They didn't even do anything much. Barabara moja kutoka Mombasa kupitia Meru Isiolo ilisimamishwa na Ruto, ambayo ingeunganisha nchi ya Ethiopia na Mombasa. Uhuru akajaribu ikafika Kitui, au amekomesha. Na pipi fisi pia ni walipa ushuru. Nataka tutoke hapa tukijua kuanzia leo kwenda mbele, we are in a new, new dawn in our country. And prophetess and other prophets, speak it out. Do not be afraid. Kanisa vile vile, you have been put on notice na vijana. Kumbe wengine walikuwa wananunuliwa na mamilioni na mamilioni mpaka mkakubali kuelekeza wananchi wa Kenya spiritually in the wrong direction. Ndio mkasikia Shakahola. Hata sasa waliuawa Shakahola bado ni wengi, hawajulikani. Lakini mwisho polisi. Mimi kwa mfano, hata Raila mwenyewe ameongea vizuri sana, akisema yeye akatuma barua akiwa Dubai, kabla tuingie kwa serikali ama tuzungumze mambo fulani yafanyike, kwanza tuwe na national conversation ndio kila mtu ajue we are there. Lakini Ruto akaruka juu akanyakua viongozi wa ODM. Najua for sure Raila is very unhappy, very very unhappy. Ndio kasema hataki kuonekana kwamba anawanyima hawa viongozi wa ODM nafasi ambazo wenyewe wameng'ang'ania wakachukua. Mahali tumefika hatuna haja kung'ang'ania uongozi wa aina hiyo. We want to lead the nation in the right direction, na hatuwezi kukubali mambo yange kichini chini. Kwa hivyo mimi nasema Mama Prophetess, we wish you well, wish you God's blessings. Remember that what you say can build or destroy a nation. But you listen to God, the voice of God, sio voice ya Kalonzo ama anybody else. And that I think is deep. Sasa mkitukubali, tutaenda tupeane zawadi